Baada ya runinga ya Citizen kuangazia mateso aliyokuwa akipitia Leah Nyawera nchini Lebanon, hatimae amerejea nyumbani. Mwanahabari wetu John Wanyama amepata fursa ya kukutana naye na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe mengi. Kwako Wanyama.
Na Mwanahamisi, tulivyokuwa hapa nyumbani kwao Leah, wazazi, jamaa, ndugu na marafiki walikuwa wenye huzuni sana, kwani mmoja wao alikuwa kule Lebanon akipitia mateso, na jinsi unavyoona amekaa chini, anasema kwamba anaumia sana baada ya kutoka huko kupigwa, hawezi kusimama kwa muda mrefu, ndiposa tumemruhusu aweze kukaa chini. Pengine tusikie kutoka kwake. Leah, unajisikiaje siku ya leo? Ulirudi nyumbani lini na ni nini haswa ulipitia ukiwa Lebanon?
Kwa majina naitwa Leah Nyawera.
Angalia kamera. Pole.
Na nilifika huku on Friday.
Pole. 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 Pengine vile ulikuwa huko ni nini uliweza kupitia, Wakenya wangependa kujua?
Nikiwa huko ni mwezi ya kwanza, huyo nilikuwa nafanyia mshosho. Huyo mshosho hakuwa ananipatia amani kabisa wakati nafanya kazi. Alikuwa ananipigia kelele, chakula alikuwa ananipatia yenye imeharibika. Kuna siku alinipatia makoroni, unajua makoroni? Nini, spaghetti. Ni spaghetti kuna venye huwa wanatengeneza, wakanipatia ile kabisa. Ajili yao walikuwa wanakula chakula, wakipika leo hiyo chakula hao ndio wanakula, mimi nakula yenye zimekaa. So nikamwambia hii chakula ni mbaya. Akaniambia hapana, hapa chakula tutupangi. Akanipatia nikaonja, ilikuwa kali kabisa. Nikamwambia hapana, hii chakula siwezi nikaikula. Akaniambia hebu leta nionje. Yeye kuonja akasema, akashindwa kabisa kukula, akaniambia chakula weka pale hivyo. Mimi kuweka, hakunipatia chakula ingine. Mimi ikabidi nikatengeneza strong tea nikakunywa. Day. Inabidi nikule jili ninafanya kazi. So kuna siku tena hata nguo walikuwa wakinipatia ilikuwa zimegumaa kabisa. Mimi nikivaa, na nilikuwa nimeenda na nguo zangu. So mimi nikivaa nguo zangu wanasema nyumba mzima inanuka, eti ninanuka kabisa. Wanataka nivae zao, na wao watu walikuwa na vitu wanajikuna. Mimi sasa na mimi siwezi nikawaambia eti hiyo nguo cause wanajikuna siwezi vaa zile nguo jili wanaweza nipiga. Nikasema sawa, wacha kama hataki nivae hizi zangu, acha nivae hizo zao. So venye nilianza kutokewa na vitu kwa mkono, hata hizi mkono sasa ndio zinaanza kurudi. Zilikuwa zimefura kabisa.
Naam.
So kuna siku nikakuwa mgonjwa kichwa. Hata nikaongea na familia yangu nikamwambia, ai, mimi hapa kichwa inaniuma kabisa cause stress yenye wananipatia. Alafu tena kuna mjukuu mwingine hapa nikiweka nini vyombo kwa penye wanaekanga, anakuja na moto ananiwekea kwa nguo.
Naam.
So ikabidi nikuwe mkali, nikamwambia hapana, mimi usiwahi nifanyie hivi cause mimi hii nini moto ikinishika niungue itakuwa aje.
Naam. Naam. Pengine wacha tutakuja kwako, tulia kidogo, tutakuja kwako tuzungumze nawe, tulia, pole. Mama mzazi, tulikuwa hapa siku ile ukilia ukisema mtoto wako arejee nyumbani. Ako nawe nyumbani licha ya kwamba ana maumivu na uchungu. Anza kwa majina.
Mimi naitwa Veronica Kitonga. Ninashukuru Citizen kwa kunisaidia. Sikujua hii mtoto atarudi nyumbani akiwa mzima. Hata kukula ilikuwa shida kukula. Tunapika tunawacha hatukuli. Alipoingia Ijumaa niliona kama hata sijui kama nini. Lakini nashukuru sana anaitwa Wanyama na watu ya Citizen, narudishia hawa shukurani. Mubarikiwe na mbarikiwe. Hakuna siku mtakosa kitu, sababu ninaona mtoto yangu.
Asante mama. Njoo hapa, unaitwa nani ukimalizia? Pengine una siku ile ulikuwa na machungu sana, siku ya leo uko na furaha iliyo.
Kwa majina naitwa Miriam Gitonga na siku ya leo niko na furaha sana kwa kuwa mlitusaidia. Nashukuru station ya Citizen, ofisi za government, NEA, Leba. Nasema ni asanti kwa kuwa dadangu amerudi akiwa mzima. Hatukukuwa tunajua atarudi akiwa hivi, hata kama alipitia mengi. Mubariki.
Na Mwanahamisi, tutakuwa tunakuja kwenu kuwaletea taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye, lakini vile umeweza kumwona Leah ni kwamba hata kuzungumza ako na uzito na uchungu kwamba hawezi kuzungumza, lakini tutakuwa tunakaa chini tuweze tuone iwapo tutazungumza naye. Wale marafiki, ndugu, majirani wote wako hapa, angalau wanasema licha ya kwamba ana maumivu, alipitia machungu, lakini sasa amerejea nyumbani, wakirudisha shukrani ile runinga ya Citizen na afisi za serikali kuingilia haraka na kuhakikisha kwamba anarejea nyumbani. Lakini liwe funzo pia kwa wale ambao wakitoka hapa Kenya wanatoroka kisiri, lakini wakifika kule mateso yakianza kuwapata basi wanaanza kuwalilia. Hili liwe funzo kwa wengine ambao pia wangetamani kupanga na kuanza kusafiri katika mataifa hayo. Mwanahamisi.
Naam, asante Wanyama.